Michezo mwenzangu, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri leo Alhamisi ya Julai 6, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, klabu ya Simba imetangaza kumsajili kiungo mshambuliaji wa kimataifa wa Cameroon Willy Essomba Onana mwenye miaka 23 kutoka klabu ya Rayon Sport ya nchini Rwanda kwa mkataba wa miaka miwili. Onana alishinda tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya Rwanda msimu uliopita na pia alikuwa mfungaji bora wa ligi hiyo akifunga magoli 16 na kutoa pasi 5 za magoli. Nayo Azam FC imemtambulisha rasmi Bruno Ferry, raia wa Ufaransa, atakayekuwa kocha msaidizi wa klabu hiyo kwa mkataba wa miaka 3. Ferry atasaidiana na kocha mkuu Yusuf Dabo ambaye atakiongoza kikosi cha wanalambalamba kuanzia msimu ujao. Na mabingwa wa Tanzania klabu ya Yanga leo wanashuka dimbani katika mchezo wa kirafiki wa kusherehesha kilele cha maadhimisho ya miaka 59 ya uhuru wa taifa la Malawi watakapoumana dhidi ya mabingwa wa nchi hiyo Nyasa Big Bullets katika dimba la taifa la Bingu nchini Malawi, ambapo mgeni mwalikwa wa heshima katika sherehe hizo ni Rais wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye aliwasili Malawi jana na kupokelewa na wenyeji wake Rais wa Malawi Dr. Lazarus Chakwera pamoja na wachezaji na viongozi wa klabu ya Yanga. Wakiwa nchini Malawi, Yanga wamezindua rasmi jezi za msimu ujao na kuwakabidhi Rais wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Malawi Dr. Lazarus Chakwera. Sasa tutoe jibu ya swali letu la jana lililouliza Patrick Vieira kwa sasa ni kocha wa timu gani inayoshiriki ligi gani? Na jibu ni Patrick Vieira sasa ni kocha wa RS Strasbourg ya ligi kuu ya nchini Ufaransa, Ligue 1. Na kati waliopatia swali kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Rami Gana, Ludris Hazaz na Salome Makoba. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Willy Essomba Onana alijiunga na Rayon Sport ya Rwanda mwaka gani? Unaweza kujibu swali kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, klabu ya PSG imemtangaza rasmi Luis Enrique, raia wa Hispania, kwa kocha mkuu wa klabu hiyo kwa mkataba wa miaka miwili, akichukua nafasi ya Mfaransa Christophe Galtier aliyeachana na klabu hiyo baada ya kudumu kwa mwaka mmoja. Luis Enrique mwenye miaka 53 alikuwa hana timu tangu aachane na timu ya taifa ya Hispania baada ya kutolewa kwenye michuano ya kombe la dunia Disemba mwaka 2022. Na klabu ya Manchester United imemtambulisha rasmi kiungo Mason Mount mwenye miaka 24 kutoka klabu ya Chelsea kwa mkataba wa miaka 5 hadi 2028, na Mount amepewa jezi nambari 7 ambayo mara ya mwisho ilivaliwa na Cristiano Ronaldo kabla hajavunja mkataba na klabu hiyo. Na rais wa PSG Nasser Al-Khelaifi amemwambia mshambuliaji wake Kylian Mbappe Lutin kuwa anampa wiki moja tu afanye maamuzi, kama anataka kubaki PSG basi aongeze mkataba, na kama hataki kubaki basi lazima aondoke katika dirisha hili la usajili. Nasser amesema wanahitaji sana Mbappe abaki, na kama hataki basi huu ndio wakati wake sahihi wa kuuzwa na hawezi kuondoka bure klabuni hapo, kwani katika biashara ya soka huwezi kuona mchezaji wako bora anaondoka bure. Hivyo Mbappe ni lazima aamue ndani ya wiki mbili zijazo na sio zaidi ya hapo. Kama hataki kusaini mkataba mpya basi mlango uko wazi, kwani hakuna mtu mkubwa zaidi ya club, sio mchezaji wala yeye rais pia. Kwenye touchline leo tunaangalia ni ipi nafasi ya Willy Essomba Onana katika kikosi cha klabu ya Simba na mahitaji ya kikosi hicho.
Klabu ya Simba imefanya usajili wake wa kwanza na imemtambulisha Essomba Onana, mshambuliaji raia wa Cameroon, kwa mkataba wa miaka miwili akitokea klabu ya Rayon Sports ya kule nchini Rwanda. Ni mchezaji ambaye anaweza kucheza nafasi za ushambuliaji zote za eneo la mbele, kutoka kushoto, anaweza kutoka kulia, kucheza nyuma ya mshambuliaji mmoja ambapo amekuwa akifanya hivyo mara nyingi, lakini pia kucheza kama striker. Ni mchezaji ambaye ni mrefu, ana futi 6, kwa hiyo ana uimara wa kufunga magoli ya vichwa, lakini pia ana umbo kubwa zaidi ya kilo 75, hivyo zinamfanya kuwa strong na kupiga mashuti. Kwa hiyo kwa staili yake ya uchezaji ni mchezaji ambaye anaongeza nafasi ya kufunga zaidi kwenye kikosi cha Simba, kama ataweza kuhamisha hiyo form kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Ubora wake huo umemfanya kuwa mfungaji bora ligi kuu nchini Rwanda kwa magoli 16, lakini pia magoli 8 kwenye Peace Cup kusaidia kuwa mabingwa, bila kusahau kuwa MVP. Kwa hiyo tusubiri tuone kama usajili wake utaclick kwenye klabu ya Simba. Kusajiliwa ni swala moja, kuzoea mazingira na kuweza kuhamisha kiwango ni swala lingine.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.